Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kurudisha video zako. Inaweza kuwa ni movie au inaweza kuwa ni movie, lakini kwa kutumia njia hii utaweza kurudisha video zako kwenye computer. Inaweza kuwa ni laptop au desktop, external hard disk, flash drive au memory card. Video nazungumzia kama hizi hapo unavyoona. Hizi kwa inaweza kuwa ni movie. Unaona? Hizi ni video zangu. Inaweza kuwa kwenye mfumo wa MP4, inaweza kuwa kwenye MKV na format zingine za video. Kwa kutumia software hizi au programu hizi utaweza kurudisha video zako.
Hapa nitakuelekeza namna ya mpaka ikuandikie. Ukishamaliza unabonyeza.
Unaona?
Je, umefuta message ya uniti za umeme? Fanya hivi. Hii ni kwa watu ambao wenye.
Unaona? Hizi ni video zako. Sasa imetokea mtu amefuta, amedelete au ameformat device yako, unapoona, au zimeliwa na virus. Ukifungua kwenye device yetu hamna. Unaona? Hamna. Unaona? Ukija kwenye recycle bin hapa, unaona hazipo video zetu. Sasa kwa kutumia software hizi utaweza kurudisha video zako. Software ya kwanza ni iCare Data Recovery. iCare Data Recovery. Kwa tunatumia Deep Scan Recovery. Tunachagua device yetu ambayo ni H, tunabonyeza next, tunabonyeza next, tuna tiki hapo. Tunachagua sehemu ambayo tunataka kuziweka, tunachagua document part 1, na video zetu hizi hapa.
Hii ni njia rahisi ambayo itaweza kukusaidia. Unaweza kwenye kompyuta yako au
Tuna play.
za umeme. Hii ni upande za.
Kwa hapa unaweza kukuta Faili zako zimepewa majina mengine, lakini ni zile zile, kwa sio na shaka. Unaona, unaona, na play.
Utaweza kuzuia imesaka kwenye simu yako.
Software nyingine ya pili ni Wondershare Recoverit. Shafunguka, unaweza kwenye external devices recovery, unaweza next, unaweza start, naweka tick kwenye local disk H, kuanza recovery. Kwa hapa tunachagua partition ambayo nataka kuweka, naweka new folder Wondershare, na recover. Ndio zetu hizo hapa.
Je, umefuta Labda
Software nyingine ambayo unaweza kutumia kurecover data zako, kurecover video zako ni EaseUS Recovery. Kumbuka hapa tunarudisha video, inaweza kuwa ni MP4 au ni MKV au format zingine. Kwa tunatoa tiki kwenye all file types na tiki kwenye video. Tunachagua device yetu, tunaweza scan, tuna tick hapo local disk H, tunabonyeza recover. Hapo tunachagua sehemu ambapo tunaweza tukatunzia data zetu, document. Nafunguka data zetu.
Je, unapopata ya Roku 24 ya umeme kwamba Hii token tayari tushatumiwa kama unavyoona, habari token yako ya Ruku ya mita namba ulinunua tarehe 25 mwezi wa 10 saa ngapi? Kwa M-Pesa muamala ni shilingi 30.
Au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye flash drive na
Jinsi ya kutatua tatizo la Wi-Fi hotspot kujizima unapoconnect kwenye internet.
kwa faili zetu zimerudi.
Kwa unapoconnect kwenye internet kutumia Wi-Fi kwenye simu yako baada.
Software nyingine unaweza ukatumia Power Mini 2 Power Data Recovery. Software pia itakusaidia. Kuna Hetman hapa, kuna Hetman Partition, kuna Hetman NTFS, kuna Hetman FAT. Pia zote hizi zinaweza kukusaidia wewe kurudisha video zako kwenye kompyuta, inaweza kuwa ni laptop au desktop. Kuna flash drive, memory card au program au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye kompyuta. Kompyuta inaweza kuwa laptop au desktop, external hard disk, flash drive na memory card. Kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, tembelea blog yangu ya Fausvera. Wasiliana na mimi, unaweza kunipigia simu, kunitumia ujumbe wa message au kunitafuta WhatsApp na Telegram kupitia namba kama unavyoziona hapo chini. Asanteni.